Bwana, mambo yanazidi kunoga hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii leo kuna rekodi nyingine ambayo tumeiweka. Kama ambavyo unaona hapa nyuma ni geti maarufu kama geti la mashabiki wa Simba Sports Club. Huwa wanatumia geti hili kuingia. Hii leo hapa nimesimama katikati ya barabara ambayo inapita hapa mbele ya uwanja wa Benjamin Mkapa katika geti la magari. Huku kulia unaenda unaelekea Keko na chuo cha ualimu pia. Huku kushoto unaelekea Mbagala, Gongo la Mboto pia Temeke na Tandika, lakini pia kuna chuo cha uhasibu. Mimi nimesimama hapa katika geti la Simba. Sasa katika niliposimama mimi hapa kuna mistari minne ambayo imejichora S. Yaani mashabiki wamekuwa wengi kiasi kwamba mpaka maafisa wa usalama wa hapa wameamua kuwachora S, yani S mashabiki wanachora hivi yani tap ili waweze kuingia ndani. Kwa mstari wa kwanza umetokea huku chuo cha ualimu, mstari wa pili umetokea huku chuo cha uhasibu, wamekuja hapa katika geti la Simba na kila upande umejitengeneza S kama ambavyo unaona. Hawa wote ni mashabiki wa Simba wanaingia ndani, hawa wote ni mashabiki wa Simba wanaingia ndani, na kuna mstari mwingine huo huko mashabiki wa Simba nao wanaingia ndani. Sasa tuzungumze na mashabiki wa Simba Sports Club. Bwana vipi? Kuna mtu anatia maneno hapo kidogo? Wakati foleni inaenda. Foleni inaenda. Hapo hapo kwenye mambo vipi mwanangu?
Safi safi sana.
Uko poa?
I'm good, I'm good, I'm good.
Unaitwa nani baba?
Naitwa G G G G Godfrey, Godfrey.
G, foleni umeiona ikaka hivyo hivyo nyonga nyoa eh?
Kaka, foleni acha, so poa, so poa.
Mashabiki wa kutosha.
I say hapo kuna wana nimewacha huko Mwenge huko. Sijui wanaingiaje rafiki yangu.
Uko Mwenge huko.
Ila nachowaomba yani wajitahidi sana ufanyavyo, angalau wawaiwai kabla ya saa 7.
Wawai.
So poa. Sasa ni kama unaweza kaingia katika hii jam.
Haina noma, haina noma. Huyo mwana anaitwa G hapo. Mwanangu mambo vipi? Bwana brother sorry kidogo. Unaitwa nani? Huku mdogo mdogo unaitwa nani ndugu yangu?
Kevi Kevi.
Unaitwa Jeff?
Kevi.
Gevi. Umetokea wapi baba?
Dodoma.
Haya, haina noma. Baba unaitwa nani?
Naitwa Zoni Kidi kutoka Kimara.
Zoni Kid kutokea Kimara.
Kutoka Kimara, Kimara, Kimara.
Bwana mbona umekuja mapema leo baba?
Nimekuja kuhakikisha kuja kuangalia kimnyama. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Soa anaangalia mnyama yule anavyotikisa dimba pale katikati pale. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Kante. Ya, jina ni kuna mchezaji mwingine anaitwa D Rook Shine. Mjomba, mjomba. Tusiongee sana.
Haina noma, haina noma. Bwana mashabiki ni wengi hapa. Ambao mnanikimbia jamani. Dada umependeza. Haya, tuloge na mstari wa huku. Tuhamie hii familia hii. Bwana brother vipi? Familia inaruhusiwa kuonekana ndugu yangu? Sio kanishtaki kaka. Inaruhusiwa? Haya sawa, haina noma. Bwana isogee hapa. Bwana mambo vipi? Mwanangu director, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa? Angalia pale baba, angalia pale. Unaitwa nani mzee mwenzangu?
Naitwa Hamis Kidunda.
Hamisi kaka, kitu gani kimekuvutia leo umekuja uwanjani mapema?
Leo yani kwa ajili najua tamasha la Simba sio tamasha la kinyonge.
Oya Hamisi njoo, foleni unaikuta hiyo, mimi nitakuombea hapo
Tamasha la Simba siku zote sio tamasha la kinyonge. Kwa hiyo lazima uwahi mapema ukapate siti yako, ukae utulie, usubiri burudani za kuangalia za Simba.
Okay. Haya, burudani gani unatamani kuiona leo?
Mimi natamani kuangalia yani burudani za Mbosso, Alikiba na mpira wenyewe. Kwa yale matangazo ya Mediali kukaribisha wachezaji uwanjani, napenda vitu kama vile yani.
Angalia mbele pale. Au si?
Yeah.
Haina noma, nenda kwenye foleni. Njoo baba, kwenye foleni utaenda baba, wewe njoo. Angalia mbele pale, unaitwa nani baba?
Naitwa Yohana Pascal Seni.
Unatokea wapi mzee mwenzangu?
Tokea Mwanza kama Nimekuja kuangalia Simba yangu, Simba yangu.
Mwanza. Buzeba zeba. Kuangalia Simba. Nini unatamani kukiona leo?
Natamani leo mnyama atufanyie maajabu ya kutosha.
Akufanye leo hiyo.
Atufanyie ya kutosha. Yaani nataka mambo yakae sawa.
Maajabu gani unatamani kuyaona?
Nataka mabao kuanzia 8 leo.
Mabao 8. Bwana mwanangu, haina noma, all the best.
Haina shida jamaa.
Bwana kama mkubwa vipi na chote maneno kidogo bwana. Njoo sogea hapa kidogo. Umeacha dada, angalia mbele hapa. Mambo vipi? Angalia pale mbele. Unaitwa nani ndugu yangu?
Safi, kwema. Naitwa Anton Cosmas.
Anthony Costa.
Yeah.
Unatokea wapi baba?
Tegeta.
Tegeta.
Yeah.
Unatamani burudani gani kuishuhudia leo?
La football.
Football. Mpira safi unatamani kuliona.
Mpanzu.
Mpanzu, Kibisawala, Eli, Mpanzu.
Kibisa. Eli. Yeah.
Baba, all the best mwanangu. Angalia chapa lako. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa moja, njoo. Njoo, njoo hapa. Wewe una macho gani njoo? Ah, yule anaye mambo mengi pale. Bwana makamanda wamezi tayari mashabiki hao wanaingia. Mambo leo mazuri. Ya leo watu wanamiminika twa twa twa. Bwana fresh Twa, njoo, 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 njoo. Katiza hapa, katiza hapa.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani? Angalia pale mbele.
Naitwa William Martin.
Eka kepu kwa nyuma hivi vile.
Au sio hapo?
Ehe, angalia pale. Unaitwa nani baba?
Wa kuitwa Wile JR hapa.
Wile Jeyala.
Mwenyewe.
Wile, wewe uwanjani umekuja mapema. Leo kuna burudani za mziki, kuna bolu. Wewe burudani gani unatamani kuiona kwanza?
Bwana Mbosokani Mshedede, mzee wa Viola.
Kirungi.
Sio swala hilo mzee.
Ehe. Ehe.
Tulia kushuhudia, ndio siku yetu.
Leo hiyo.
Leo ndo siku yetu wana Simba, na siku ya kufurahi.
Au sio? Siku ya kufurahi leo.
Siku ya kufurahi.
Au sio? Haina noma mwanangu.
Uhakika hapo kwenyewe.
Eh bwana, huyo jamaa pe nafasi yake pale.
Pamoja sana.
Eh bwana, hawa washikaji hawa nimezungumza nao, wameeleza vitu vyao. Eh bwana, mstari mwingine umesimama huu. Sogea hapa mzee mwenzangu. Mstari huu mwingine umesimama leo. Sasa huku mtaalamu wangu kuna mziki utatuharibia. Utatuharibia. Bwana, leo watu ni wa kutosha leo. Leo watu ni wa kutosha kama ambavyo hapo unaona mstari ni mkubwa. Tugeukie zetu. Eh bwana, oya, njoo, njoo. Mzee wangu njoo kidogo. Mimi nataka wazee kama nyinyi kidogo mtuambie experience yenu. Mzee, habari yako?
Salama sana.
Mrembo? Mrembo? Ah, mrembo mwenyewe kageukia. Jacqueline, njoo bwana kidogo. Ah, njoo kidogo Jack. Ah, njoo, njoo Jack. Ah, njoo changamka. Changamka. Hem, geuka nyuma kwanza. Geuka nyuma. Hapa apate hapa. Imeandikwaje hapa? Ngoja nisome. Imeandikwa Jack naye hujatoa kumbe. Inaitwa Jacqueline. Haya, angalia mbele pale. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Ana.
Nani?
Ana.
Ana. Mbona jezi imeandikwa Jack?
Mama.
Mama. Haya, unatamani kwenda kuona nini ndani leo?
Wachezaji wapya.
Wachezaji wapya. Nani unatamani kumuona? Rushine.
Maema.
Nio Maema au sio? Haya, kila la heri dada. Nenda pale kapange foleni, kaja naye kumshuhudia mnyama. Ingia pale dada. Nenda pale, nenda pale, nenda pale, nenda pale, nenda. Mzee wangu mambo vipi? Haya, tulia mzee wangu. Habari yako?
Asante sana. Asante, asante bana.
Tuangalie mbele pale. Tulia hapa mzee. Mambo vipi?
Naam. Mambo poa.
Unaitwa, tuangalie pale, unaitwa nani mzee wangu?
Mimi kwa majina naitwa Mr. Chacha.
Ukiona kama hivi tamasha mashabiki wa Simba wamejaa, nini ambacho unakumbuka?
Yaani nakumbuka kwamba hii Simba ina dhamira ya kimataifa. Kwa sababu mambo tunayofanya sisi hapa ni mambo ambayo tunaanzisha wenzetu wanaiga nyuma.
Wanaiga. Katika miaka ya nyuma mlikuwa mnajaa uwanjani kama hivi?
Simba kwa kweli kwa miaka hii ujazo huu umeongezeka zaidi. Hamasa imekuwa kubwa.
Kubwa. Sawa. Unatamani kwenda kuona nini ndani humo?
Mimi cha kwanza kwenda kuwaona wachezaji wapya. Akina The Rock, akina Soa na wachezaji wengine wote wapya waliosajiliwa kimataifa.
Kimataifa.
Dhamira yetu kubwa sisi ni kwenda katika Champions League tukachukue ule ubingwa wa Afrika.
Kimataifa. Tukachukue au sio?
Yes, yes, yes.
Haya mzee wangu, kila la heri.
Asante sana.
Bwana, huyo ni mzee wangu akitupa experience yake akitueleza. Njoo mwanangu, njoo, njoo na vuvuzela, njoo. Njoo, njoo naye njoo. Basi njoo na vuvuzela. Ah, tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia. Njoo dada, njoo, njoo mpendeza. Ah, njoo dada, njoo. Njoo hapa dada. Ah, mwekeni huyu dada katikati hapa. Dada kati hapa. Dada mambo?
Poa.
Angalia pale mbele pale. Unaitwa nani?
Shukuru Mmanda.
Unaitwa nani?
Shukuru Mmanda.
Aya, shukuru. Umeruhusiwa nyumbani?
Nimeruhusiwa.
Umeruhusiwa vizuri na umeaga vizuri kabisa.
Ndio.
Kwanza umependeza.
Asante.
Nani kakuchagulia rangi ya blue jezi? Wewe mwenyewe imekuvutia.
Mi mwenyewe. Eh.
Na umejuaje kila vitu kama blue, black vinanoga?
Mi mwenyewe designer.
Wewe mwenyewe designer.
Yeah.
Aya, tuambie burudani gani unatamani kuiona leo hii?
Burudani kama zote.
Unatamani kuona Mbosso? Unatamani kuishiwa power?
Sana. Ndio.
Unatamani kuona timu yako?
Eh.
Aya, mchezaji gani unatamani kumuona pia?
Mbosso.
Mchezaji?
Huyo sio mchezaji.
Nani, Mpanzu au nani?
Mpanzu huyo huyo.
Huyo Mpanzu.
Eh.
Haya, kila heri dadangu. Haya, umependeza sana.
Asante.
Unga pale, unga pale, unga pale. Chap.
Ngoja tuunge wote.
Tulia, tulia, tulia.
Mke wangu huyo.
Mke wako?
Sasa.
Shemeji? Ah, basi ngoja hapa. Njoo. Ngoja utanipa kesi shemeji. Shemeji tulia hapo utanipa kesi. Haya, mzee wangu, angalia mbele pale. Unaitwa nani baba?
Naitwa Michael Malumbi.
Michael Malumbi, umetokea wapi?
Natokea Keko Furniture.
Keko. Haya, tuambie baba, leo mzuka ni mkubwa, watu ni wengi. Jambo gani ambalo limekuvutia sana hadi hivi sasa?
Yaani jambo limenivutia kwanza, jezi zetu ni nzuri. Umenielewa? Na watu wamependeza sana yani. Ndio kitu.
Haya, wewe kwa nini umeamua kuchagua jezi nyekundu?
Mimi napenda nyekundu sana.
Unapenda nyekundu? Haya, burudani gani unatamani iwe ya kwanza wewe kuishuhudia?
Napenda kwanza Mbosso atapo perform, alafu napenda na mchezaji wetu atapotambulishwa.
Au sio? Haina noma. Sasa mchukue shemeji hapa. Bwana, wasaidie hawa, ingia hapa, dakika sifuri hawa, ingia pale. Mambo vipi mzee mwenzangu?
Poa, sasa kama kawaida.
Kama kawaida. Unaitwa nani?
Tioko, Tioko.
Tioko.
Yeah.
Tioko Nangai au Tioko nani?
Yeah, hicho ni kifupi.
Angalia mbele pale,
Ni kifupi lakini ni Matioko, kirefu ni Matioko.
Ah, sawa. Tuambie baba, wewe unatamani Kuona nini na ndio ambacho kimekuleta mapema leo?
Kifupi mimi natamani tu nione timu yangu ambayo imesajiliwa kwa sababu yaani kwa macho inavyoonekana tu kuna quite fun hivi nzuri inaonekana.
Vibe ya kutosha.
Kwa hiyo kuna in short kuna burudani nyingi sana ambazo tunatamani tuzione kwa leo. Kwa hiyo wanasema wote tunawakaribisha tu waje uwanjani, waje wamuone Panzu, wamuone kuna nani, kuna mtu anaitwa nani huyu ametoka Singida huyu.
Ametoka Singida.
Soa.
Jonathan Sowah.
Yeah, mnyama sana utamkubali.
Au sio? Bwana mwanangu haina noma. Au sio?
Haina noma.
Bwana mwanangu malizia balia malizia. Balia ndio umetua nini sasa hivi?
Ya ndo nimetua hapa.
Ndio umetoka? Hebu geuka nyuma kwa juu na kibegi ujue nini?
Ya. Au kuna jezi pale.
Kuna jezi atulia. Wewe umetokea wapi baba?
Ah, mimi natokea pande za Buza town.
Wewe umetokea Buza.
Ya.
Bwana nini kimekuvutia mwanangu kuja kushuhudia leo katika Simba Day?
Ah, kikubwa
Tuangalie mbele pale.
wana Simba, Simba ni mnyama, afu mnyama mwenyewe anatisha. So far tumekuja kusupport Ubaya Ubwela pande zote za Tanzania, mikoani kote. Ubaya unaendelea, ubaya unaendelea.
Ubwela au sio? Unaendelea au sio?
Ya.
Haina noma. Bwana mtaalamu wangu yoka hivi, kaa kwa huku. Nataka niwaoneshe kitu ambacho tulikuwa nawaambia leo. Mashabiki ni wa kutosha. Hii foleni hii inaanzia kule kabisa, yani kule Keko ndio hii foleni ilipoanzia. Hii inakuja hii hapa, warembo na watu nawaona. Na hii foleni hii inakuja inazunguka hapa, imetengeneza S. Huku pia kuna foleni nyingine imeanzia mataa ya Uhasibu, hii hapa inayo mataa ya Uhasibu inakuja kutengeneza S. Na hawa wote wanakuja kuingia hapa ndani ya geti hili la uwanja Benjamin Mkapa, geti hili la Simba ndio mashabiki wanaingia. Wewe uliokuwepo nyumbani, uliokuwa unajifikiria fikiria uje saa 7, sijui saa 8, saa 9, utachelewa kwa sababu sasa hivi watu ni wengi na kila mtu akiwa na ajiandaa kuingia uwanjani kwenda kushuhudia burudani. Kuna ambao wanakuja kumuona Mbosso, Chino, Jomakini, WZMP, ma MC wakali, ma DJs wakali kuja kuiona mechi kali ya Simba Sports Club. Wenyewe tayari wameshaanza kuingia ndani. Kwa mbali namuona mtaalamu wa kuuza chakula, mzee wa zamani wa Simba Sports Club, Sefu.
Tobi, Tobi.
Sefu, mambo vipi? Uko vizuri?
Salama Tobi, niko vizuri.
Ukiona hivi tuangalie pale mbele. Ukiona hivi unakumbuka nini Sefu? Watu wamejaa kama hivi.
Simba ni mwanzilishi wa matamasha yote hapa Tanzania. Hii ni burudani leo. Leo ni sikukuu ya wana Simba wote.
Leo kwele una raha, una furaha.
Na raha, unaniona pilau yangu hapa.
Pilau, unalo, kila la heri. Huyo ni mzee Sefu akitueleza na yeye anaburudika na Simba yake akiwa anaelekea ndani kwenda kushuhudia. Tayari ameshabeba pilau lake pale, anakwenda kushuhudia mnyama. Foleni ni kubwa, watu ni wengi. Wewe uliokuwa nyumbani, mtaani, sebleni, kazini, sehemu nyingine yoyote, ukiwa unajiuliza niende Benjamin Mkapa au nisubiri muda, utakuwa unachelewa kwa sababu hivi sasa ni saa 6 na watu ni wengi wakiwa wanaingia ndani. Pengine kufika hadi saa 9 uwanja tayari utakuwa umeshajaa. Kwa hiyo jiinue, njoo uwanjani uje ushuhudie burudani ya kutosha. Mimi ni Tobias Sebastian, twende sasa ndani ya uwanja tuone nini ambacho kinaendelea ndani ya uwanja, mashabiki kiasi gani tayari wameshaingia.